Bwana
Ukisikia wenye dhambi hawajauawa, Yesu amerudi ama hajarudi?
hajarudi.
Tuendelee msomaji.
Ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia
Ehe. Maiti ya wenye dhambi itakuwa toka upande mmoja wa dunia.
hata upande wa pili, hawataliliwa wala
Hawataliliwa wala kufanywa nini?
kusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Ehe. Kumbe wenye dhambi watabaki wakiwa duniani kama nini?
Samadi
Kwa nini? Watakatifu wameenda, harufu ikinuka huku duniani ifikangi mbinguni. Na wenye dhambi wamekufa, jua halipo. Yeremia akiangalia haoni ndege, haoni watu, haoni wenye dhambi. Ndio maana tunaambiwa na maandiko, Yesu akirudi dunia itafanya ukiwa. Ukisikia mtu anakuambia dunia itabaki na watu, huyo ni nabii wa uongo, ni mafundisho kinyume na Biblia. Yesu akirudi dunia ibaki na watu.
kabisa,
Watu wanaenda mbinguni na wengine wanabaki wamefanya nini?
wamekaa wamekufa kama samadi.
Lakini msomaji, tuliambiwa wakapanda hadi mbinguni. Nilisikia mbinguni ni kwa nyota. Tuulize Biblia, walipopanda walifika wapi watakatifu? Tuendeleze watakatifu, msomaji, Ufunuo 7:9.
Naam.
Alafu sasa tuendelee, tuingie kwa manabii wa uongo.
7:9 inasema, baada ya hayo nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa
Ndio. Unajua kuna watu wanadanganya watu ni 144 peke yao wataenda, lakini ukianzia moja 144 walihesabiwa wakawa kando. Baada ya kuhesabu 144 tena kukawa na nini sasa msomaji?
na kundi kubwa sana ambao mtu awezaye kuhesabu,
Hakuwa. Tuendelee.
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi,
Sio mbele ya mlima Yerusalemu, mbele ya nini?
na mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo.
Endelea kidogo.
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo.
Ndio.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na zao hazo wazee na za wale wazee wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza wa nguvu zina
Ndio. Ndio. Zina Mungu wetu.
Mungu wetu hata milele na milele.
Ndio. Ndio.
Amina.
Nataka uendelee kidogo.
Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni kina nani?
Ukisikia unaulizwa unataka kujitambulisha uko kwenu ama uko ugenini, ni akina nani?
Tuko ugenini.
Jibu lilikuwaje?
Na wametoka wapi?
Ukisikia wametoka, ina maana wenyeji wao si wa wapi?
Wa huko.
Tuendelee.
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Ndio.
Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na ya kufanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Ndio.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake
Tunaelewana vizuri. Kumbe tutaenda kwa hekalu la nani?
la Mungu.
Ndio watu wanafundisha watu hatuendi mbinguni ni kufanya nini?
Ni uongo kabisa
Kupinga Biblia. Sasa turudi ndani ya Mathayo. Nadhani hapo kama kuna mtu ana masikio ya kusikiza, kuna kitu ameelewa.
kabisa.
Kuna kitu ameanza ndio nakwambia vuta helio. Sasa tuendelee msomaji, Mathayo 24 mstari wa 5. Tuende.
Inasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kuna watu watakuja wakisema wao ni nani, wakidanganya watu.
Kristo.
Wacha niangalie kama wako hapa niwaonyeshe, ndio mjue tunaishi wakati wa mwisho na hakuna dakika ingine. Hapa huyu jamaa tumesoma shule moja na yeye, na kwao ndikuwa anachunga kwao ng'ombe zetu. Mimi sikujua anachunga kwa kina Mungu.
Nilikuwa anachunga kwao ng'ombe. Sasa yeye saizi anasemanga yeye ni nani? Huyu ni wa kwetu. Tumesoma shule moja na mwalimu anaongea kwa video hii alikuwa ni mwalimu wangu wa Kiingereza huyu. Twende usikie. Yesu anasema wengi watakuja, watasemaje? Sisi
Ni Kristo.
Haya, sasa sikia, ndio mjue tumefika wakati wa mwisho. Poleni kidogo, sauti nadhani haijawekwa mwalimu. Wacha niweke sauti kwanza ndio msikie vituko ambayo inaendelea duniani. Leo tunasoma unabii wa Yesu.
Kuitwa Yesu naona si kama swala ngumu sana, ni kazi ya Baba aliyenituma katika kipindi hiki kwa ajili ya utekelezaji wa kazi.
Wanapoamua kusifu kwa kusakata densi, wanajifunga kibwebwe na kuonyesha mbwembwe za kila aina.
Kuitwa Yesu naona si kama swala ngumu sana, ni kazi ya Baba aliyenituma katika kipindi hiki kwa ajili ya utekelezaji wa kazi yake.
Mbomani mwake kijiji cha Lohohwe, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma.
Iweke ikuwe kubwa. Ikuwe kubwa ama.
Hapa ndipo lilipo kanisa la New Jerusalem linaloongozwa na jamaa anayejitambua kama Yesu.
Nasema picha ikuwe kubwa ama ikae tu hivi.
Kanisa lenyewe ni hili lililo na vyumba viwili.
Eh? Oh.
Chumba hiki ndicho waabudu hupitia kwanza kwa kutubu dhambi na baadaye kuvua viatu kabla ya kuingia kanisani. Tuliwapata
Ndio niliwaambia juzi hawa watoto niliwafundisha hapa nikaonyesha mama yao ni nani?
Ni yule kabisa
Yule kahaba mkuu. Na mafundisho yake anakuwa na Baba Mtakatifu, na pia kwake kuna kitubio. Ndio unaona watoto wake wanaiga hiyo.
kabisa.
Tuendelee sasa msomaji, wacha tuendelee na
wakiendelea na misa. Jamaa anayejitambua kama Yesu ndiye huyu hapa, yu mbioni kuhubiri.
Jambo ambalo naomba, tulikuwa na farasi wa
Kwenye jukwaa ni wafuasi wake ili kama alivyotuelezea. Upande wa kulia kanisa hili, kazi hapa ni kuandika Biblia ya leo ya matukio ya Yesu wao, maandishi ambayo wanaamini ipo siku yatawekwa kwenye Biblia. Na kufika kwetu hapa ina maana kubwa kwao, kwani tutakuwa kwenye Biblia yao kama walivyoamini na wakanakili. Yesu kama anavyojitambua akaendelea na misa hadi kileleni.
wote waliofungwa katika miji mikuu ya Babeli wamerejea nyumbani Yerusalemu.
Na hapa awamu ya pili ya kuabudu inaanza, ambayo ni kuzunguka kanisa hili mara 7 kwa densi za kila aina.
Round. Hiyo pia imekuwa ni kazi yake Baba Mungu. Hiyo mara saba inaashiria kwamba wakati tunapozunguka jinsi tumezunguka mara saba, kuna kazi ambayo Baba Mungu alikuwa anaitekeleza pembe nne ya dunia.
Halo. Gũtirĩ na ũru. Haha kĩanda YMCA junction-inĩ ĩno.
Sasa hapa hivi nadhani tunapatana vizuri. Huyu anajiita Yesu wa Tongareni.
Ĩni ekĩrĩ hau junction ĩyo.
Tongareni inapatikana Western na ni kwetu huko huko, ni kijiji chetu.
Ĩĩ. Ĩĩ nĩ sawa.
Na Bungoma.
Tumesoma na yeye shule moja. Kwa kuendelea mbele utaendelea huko, sitaendelea kwa ajili ya muda. Tanzania nao pia wako na Mungu wao. Rudia andiko Yohana, Mathayo. Rudia andiko la Mathayo 24 mstari wa 5. Yaani unabii wa Yesu unagonga ndipo.
Mathayo
Msomaji,
24:5 inasema,
piga haraka haraka.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi,
Kumbe manabii watu wanapokuja wakijiita kwa jina la Yesu watadanganya wangapi?
wengi sana.
Haya, tuone hawa nao, uone che kinaendelea Tanzania.
Maajabu ya mchungaji Diana Edward Bundala maarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi. Huenda hufahamu mpenzi wa Fact Story yale yanayomhusu mchungaji Diana Edward Bundala maarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi kama ambavyo anavyofahamika na kujulikana na walio wengi. Basi leo nikukaribishe kuitazama makala inayoangazia baadhi ya maajabu alionayo Mfalme Zumaridi, mchungaji aliyeshika headline nyingi hivi karibuni katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari kutokana na imani yake. Mchungaji Diana Edward Bundala maarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi anayejiita Mungu wa dunia, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Jina langu ni John Joseph Njenje.
Nyinyi wanadamu mnachekesha sana nyinyi. Mnachekesha. Tena mnachekesha. Eti hakuna jina lingine la kuokoa ni Yesu tu. Huyo ameokoa nani huyo? Eti aliyekuokoa ni Yesu, ni Zumaridi. Kwa Yesu kwenda kuombewa. Ulipona. Uponyaji unapatia wapi? Sasa huyo kama ni kwa Yesu ametembea sana. Kama ni jina la Yesu ametembea makanisa makanisa, wazazi wamempeleka. Kwa nini ameupatia uponyaji kwa jina la Mungu wa Zumaridi?
Bila shaka hivi karibuni jina la mchungaji huyu aitwaye Mfalme Zumaridi mwenye umri wa miaka 39 limekuwa likitawala kwa kasi kubwa masikioni mwa watu na habari zake zenye kustaajabisha katika mitandao ya kijamii ikizungumzia kwa namna tofauti tofauti juu ya imani yake anayoiamini na sababu za kujiita ya kuwa yeye ni Mungu chini ya jua.
Jina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Basi leo acha nikujuze moja baada ya lingine juu ya maajabu alionayo Mfalme Zumaridi. Ajabu la kwanza linalostaajabisha wengi ni namna ya jina analolitumia katika shughuli zake za kuendeshea huduma ya kanisa lake liitwalo Kanisa la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hili ndilo jina la mchungaji Diana Edward Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi aliyejizolea umaarufu mkubwa ishara ya kumshughulikia shetani kama vile wanavyoamini. Wakati ajabu la tano la Mfalme Zumaridi ni vile alivyoweza
Sasa pointi yangu ni hii: manabii wengi watatokea na watajiita kwa jina la Yesu. Sasa kuna kitu niliwauliza hapa juzi, nikawafundisha, nikawaonyesha hawa wanaume ambao wanapea washiriki wao roho za kuwaangusha. Kama ni roho wa Mungu ndio anaangusha watu wakigalagala chini, mbona pia Mfalme Zumaridi anao? Singekuwa basi ni kwa kanisa la Mungu peke yake, lakini kwa huyu mwenye anasema jina la Yesu litaweza ponya.
Si anadai ni jina lake peke yake ndio linaokoa.
Kabisa.
Jina la Yesu haliwezi okoa. Kama roho wa Mungu akuangusha watu na kugaragara ni roho wa Mungu, nani kampatia? Kama hiyo inakuwa roho ya Mungu, ndio nikawafundisha nikawaonyesha roho ya Mungu ndani ya Biblia kuna kwenye inapatikana. Roho wa Mungu ndani ya Biblia haangushi watu, roho wa Mungu anasimamisha. Kwanza mwalimu, tuweke mazingira sawa, alafu tuingie slide nyingine. Hapa leo kitaeleweka tu, manabii wa uongo tutawamulika, na kuna wengine wanaakuru, lazima tuwaweke sawa. Sasa hapa tuguzie Yesu wa Tongaren na Zumaridi, lakini kuna wengi ambao wamejaa, mnawafuata pasipo kujua, wamejiita miungu. Lakini kwa Zumaridi kuna kitu ambacho nimeona wahubiri wa siku hizi wanafanya na hakipatikani ndani ya Biblia. Na kama wewe unaamini kinapatikana ndani ya Biblia, utuletee hapa tuone. Hata pia mimi ningetamani kujua, maana wahubiri wamefanya watu wanaogopa roho wa Mungu, maana akikuingia atakuangusha. Sasa kama wewe ni dereva wa pikipiki na roho wa Mungu akuingie, wewe utapona? Hautapona. Kwa nini? Atakuangusha. Ndio nikawaambia wachungaji wengi, ukiwa na pesa kuna penye unaenda unanua hizo pepo za kuwaangusha watu, unawaangusha watu, na mwenye amini wewe ni mtumishi wa Mungu hawezi anguka, lakini wale wanakuamini ndio wanaanguka. Ndio unaona siku hizi inapeana, you want it, receive it.
Receive it.
Wanarusha na miguu, wanarusha na mikono, wanarusha na vitambaa. Hizo sio roho za Mungu.
Na yeye hiyo roho yeye hataki.
Hiyo sio roho ya Mungu. Na wewe ukitaka kujua roho ya Mungu inapatikana siku ya Matendo, katika kitabu cha Matendo 2, roho wa Mungu alishuka kwa kishindo, nyumba ikajaa utukufu wa Bwana, watu wakanena lugha ambazo wenye walikuwepo walisikia lugha zilizokuwa za mama zao. Kuna watu walianguka hapo, si siku hiyo ndio watu wangeanguka.
Kabisa.
Na Yesu alipokuwa anaokoa watu wenye walianguka ni watu walikuwa na mapepo peke yao. Msomaji, Marko 3:11.
Naam. 3:11 kitabu cha Marko inasema,
Ĩ.
Kwanza tuwaonyeshe roho zenye Zumaridi wanaangusha nazo watu.
Ate?
na pepo wachafu, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe,
O ĩ. Steve.
Wewe
Ndoera ũyũ video ĩno ĩ.
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Woere Shivachi video ĩno.
roho wachafu walikuwa wanaanguka wakisema nini?
He mũndũ ũranjĩta haha.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngũmwĩrĩte anjoe haha ũguo.
Kumbe wenye wanapenda kujiangusha wanaitwa nani?
Ũmuoere. Ya thima rĩ.
Na ukiona mshiriki
Pepo chafu.
Wĩke atĩ ũhũthĩre mũgwa video nĩ 00 kĩ.
ameanguka chini ameshikwa na kifafa, anarusharusha miguu eti kwamba roho amemuingia.
Ya gwĩtia pini nĩ 00.
Tuulize Biblia, anakuanga roho wako ama ni roho gani ama ni nini imemuingia?
Ũngĩikara haha nĩguo muoe. Na handũ tũgũikara na kaũndũ ũngĩ.
Marko 9:20. Msomaji,
Kana ũkĩoere o hau.
9:20 kitabu cha Marko inasema,
twende mbio mbio.
wakamleta kwake, hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa.
Pepo akatia mtu nini?
Kifafa?
Wewe unasoma vizuri, ni roho wa Mungu alitia kifafa.
Hapana, ni pepo.
Ni nini? Rudia tena sasa.
Wakamleta kwake, hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu.
Aha. Kumbe roho wa Mungu, roho mchafu akikuingia unaanguka wapi?
Nĩwanyita nĩ 004 ya gwĩtia pini. Tondũ ĩrathiĩ ĩgakata,
Chini,
Na ukiona pasta anaangusha watu chini, ina maana anawarushia nini?
kũrĩ hĩndĩ ĩrathiĩ ĩgakata mũno. Ũkĩthiĩ. Sawa, ningĩ nĩ ũkũmũria haha.
Pepo chafu
Lakini roho wa Mungu akikuingia anakufanyaje?
inakusimamisha.
Ezekieli 2:2. Roho wa Mungu akikuingia, hata anzia moja. Ezekieli roho alipomwingia ni nini kilimfanyikia? Roho ambaye tunatamani sasa hivi akae na sisi na aishi ndani yetu na miili yetu itwe hekalu la Mungu. Alipomwingia nini ilifanyika?
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Ndio. Ndio.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha.
Soma vizuri, ikamwangusha.
Ikaniingia, ikanisimamisha.
Kumbe roho wa Mungu akikuingia anafanyanga aje?
Unasimama.
Sasa mtu Ana roho wa Mungu, na anapodai kwa Wakorino wanaanguka, kwa nani? Kwa mfalme Zumaridi wanaanguka, kwa Recho Maria wanaanguka, kwa nani?
Wanaanguka. Kwa hiyo uore wanaanguka.
Kwa nabii Awori wanaanguka. Na sasa swali, huyu roho amechanganyikiwa, ameenda mpaka kwa kina Zumaridi ili aangushe. Kwani huyu roho ajui mipaka yake, ajui kukaa kwa watu wake? Na kama roho wa Mungu anafanyanga hivyo watu, ni nani inafaa anguke sana? Ni pasta ama washiriki?
Ni Zumaridi
Haya, na kwa mapasta wa kawaida wa mambo leo, pasta kama yeye anajua roho akikuingia na kuangusha, yeye juu anapeana, anafaa kuwa anaongea akiwa wapi?
akiwa chini,
Maana yeye ndiye amepata roho, sasa anapeana.
namba yeye amekuwa namba 1.
Lakini yeye anakuaje anapeana mkianguka? Tumieni akili watu wa Mungu, wacheni kupotezwa na mafundisho ambayo ni kinyume na maandiko. Mtahukumiwa, hamtahurumiwa kama mtafuata mafundisho ya uongo. Roho wa Mungu haangushi watu. Msomaji, sasa tuendelee mbele, tuendelee mbele.
Na
Yesu aya mstari wa 26 Mathayo. Leo tunapiga unabii wa Yesu mwenyewe. Piga mstari wa 6 Mathayo. Piga haraka haraka.
24:6 inasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutia, lakini ule mwisho bado
24:6 inasema Ndio. Kumbe ule mwisho umefanya umekuja au bado?
bado.
Nabii akituambia Yesu alikuja wakati wa corona, mkweli muongo?
Ashindwe. Kora
Yesu akikuja tumeambiwa ni jambo la nini? La wazi.
wazi.
Na kwanza wale wenye wanasema Yesu akirudi atakuja kwa siri, ni kweli, lakini kwa siri kwa akina nani? Wathesalonike wa kwanza 5, anzia penyewe ndio niweke sasa, tuingie hapo.
Tesalonika wa kwanza 5:1 inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi
5, piga mbio mbio. Ndio. Kwanza hii siku inakuja kama mwivi. Tuendelee na Biblia.
ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu umjiapo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Ndio. Ndio.
Bali
Rudia tena.
ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile, hata siku ile, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Rudia tena. Rudia tena. Kumbe wenye hiyo siku itapata kama mwivi ni watu wanakuaga wapi?
Wenye hao hawajui neno kabisa.
Wenye wako gizani. Lakini watu ambao wako katika nuru ya Biblia, hiyo siku ikija, Bwana wetu tutajua anakuja, amekaribia. Tunajua huyu ni Bwana anakuja, haitatupata kwa giza. Lakini kwa wale wenye kupotea, maana wataendelea kufurahishwa na dunia, ndio siku itawapata kama nani? Kama mwivi. Ukisikia mtu anakuambia siku itakupata kama mwivi, ina maana haitakuwa sawa, itakuwa ni hatari. Lakini swali, je, Yesu juu atakuja wazi? Msomaji, Yesu kama atakuja wazi, ataonekana na ataonekana kwa kila macho ya watu.
Naam.
Ufunuo 1:7. Piga hapo kwa
1:7 kitabu cha Ufunuo inasema,
1:7.
tazama yuaja na mawingu,
Yesu anakuja na mawingu, sio peke yake kwa siri.
na kila jicho, na kila jicho, na kila jicho litamuona,
Rudia tena. Kumbe Yesu akirudi, kila jicho litafanya nini?
litamuona.
Ukiona pasta yako anasema itakuwa kwa siri, ina maana hana nini?
Ana jicho
Hana macho.
Pengine hana macho, lakini kama ana macho atafanya nini?
Wataona.
atamuona.
Hata waliomchoma mishale, ina maana wenye dhambi watamuona. Kulingana venye tumesoma, ndio wakufe lazima wawe wamemuona.
Na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ndio. Sasa hebu turudie Mathayo, tumeambiwa vita, na saa hizi dunia hii Kenya, tushukuru Mungu ametupea amani ya muda, lakini dunia imejaa vita, watu walali, watu ni matajiri, lakini mali zao wameshindwa kutumia, wametoroka, wameingia ndani ya ukimbizi. Enda kwa YouTube, Google mataifa. Kitambo ilikuwa ni movie, lakini saa hii ni mataifa yanapigana kabisa.
Yaani ni live.
Nisomee pale ndio niweke hiyo movie.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Ndio. Ndio.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Ndio. Ndio. Yes.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu.
Na tuulizane swali. Saa hii taifa itaondoa kupigana na taifa kama wapi saa hii watu wanapigana?
Siri.
Unajua ndani ya Biblia, wacha tuende kidogo, weka sauti mwalimu. Ndani ya historia na hata kwa wanyama huwezi ingia staili hii, lakini saa hii ndio unasikia saa hii Ukraine na Russia wanafanya nini? Hii ndio vituko saa hii tukiongea inaendelea. Hawapigi waue simba, wanapiga waue nani? Mwanadamu mwenzake, jirani yake, mpaka ni mmoja, lakini vita yao ni wafanyane nini? Wauane. Silaha hizi zote Russia inaondoa. Ikirusha hivyo, hairushi iendee wanyama, inarusha iendee nini? Wanadamu. Ndio Yesu anasema sisi tufurahie na tushukuru sana Mungu kwa hii amani ambayo tumepewa kwa wakati huu. Lakini heri wewe utakayesimama pande ya Mungu, ndio kukianza kuharibika wewe ujue ni unabii unatimia, utakuwa na heri. Lakini kama utafuata mambo mengine ukatae kuamini kweli, hatari kubwa inakungoja. Saizi Russia hii ni yenye endelea Russia. Wanaondoka wanaenda, akirusha bomu hajali itakuta nani. Wao wana haja yao ni waue, wanawinda wanadamu, wanadamu wanawindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa watu wanakaa kule, andiko hili wakisoma wanaelewa, lakini kwako hapa juu kuna amani nyingi, hauelewi. Nilisikia nabii mwingine mwongo anaanza kusema alikuwa ametabiri. Hiyo anapenda sana. Na pia yeye ako hapa, lazima tumwangalie. Hii vikao zote zinakalia wakitafuta amani, ndio kunazidi kufanya nini? Kuharibika. Amerika imekaa ikaambia Russia wafungie biashara, wawaundie wapate amani. Wameipata?
Bado.
Hawajaipata. Punguza, twende mbele. Amerika wanapoulizana wamewafungia mafuta, wamewafungia nini, amani imepatikana?
Bado.
Haijapatikana. Tuendelee msomaji.
Mathayo 24:11 inasema watatokea manabii wengi wa uongo,
Manabii wengi wa uongo watatokea.
nao watadanganya watu wengi.
Unaona hapa tunahubiri ukweli, unaona namba ni watu watano sita, lakini enda kwenye unahubiri uongo, huu uwanja ungekuwa umejaa.
Watu sita.
Hii magari polisi, tungekuwa tumechukua Central Police, wanaangalia hapa tumeweka security, lakini wanadamu hawaendi penye kuna ukweli. Haja zao ni penye watapata faida zao, pengine penye watakula, pengine penye wataponywa viwete wao, na hata uponyaji unaoendelea ni wa uongo. Lakini Yesu ametuambia aje? Msomaji, soma tena.
Naam. Watatokea manabii wengi wa uongo, nao watadanganya watu wengi. Kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa watu wengi utapoa.
Yaani manabii watakuja wachanganye watu, wachanganye watu Mpaka watu wakose tumaini la kuingia ndani ya kanisa, ndio unasikia watu watachanganyikiwa. Saa hizi makanisa yameitwa kwa majina yote ya Biblia yameisha. Saa hii kila ukijaribu kila jina kwa Biblia, jina lolote mzuri wamemaliza. Saa hii nasikia wanajiita Mount of Fire, sijui Miracle Center, maana ingine gani?
Helicopter.
Church.
Helicopter.
Helicopter Church, sijui Sofa Set Church, M-Pesa Church karibu inakuja, mtapewa. Maana saa hizi kila wamejaribu ndani ya Biblia, mtu anashindwa atapata wapi? Majina yameisha, wamechukua yote ndani ya Biblia. Sasa ni kuhubiri uongo ndio umejaa duniani. Msomaji, kabla nifungue slide, nipigie Yeremia 5:30-31.
Na
Msomaji,
5
twende msomaji. 5, Yeremia 5 uanzie 30.
5, Yeremia 5
Inasemaje?
5:31
Anzia 30.
inasema, jambo la ajabu
Ni jambo la ajabu.
la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Ndio.
Manabii wanatabiri uongo, manabii wanatabiri uongo, na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao.
Kumbe manabii wanatabiringi uongo, wanaitanga mapasta, kujeni tutembee na nyinyi, mwende mwambie watu hivi. Si mnaonanga hapa Kenya?
Wanaimba woi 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 woi, Jesus has come, woi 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 woi, Jesus has come.
Ndio hiyo, na ndio tutawaonyesha hapa. Tunawahubiri ukweli, hatuwafichi. Wewe ukiona unaandamana unaita nabii mwenyewe unasema uongo ulihubiri, watu ndio wamekuja kupinga. Sasa dunia hii manabii wa uongo wametokea na watu wa kujiita kwa jina la Mungu wametokea. Sasa hapa wacha tusonge mbele kidogo. Weka sauti msomaji.
Asubuhi nyingine, kuchomoza kwa jua kuna kukaribisha katika makao
Biblia inasema wanawadanganya wengi au wachache?
Wengi.
Wengi.
Watu wengi wanadanganywa na hawa. Na hawa kama nabii huyu, nataka msikie maneno kinyume chenye maneno yenye anaongea, alafu muangalie nabii huyu jirani yake hapa, muone yako sawa ama sio. Maana huyu mtamchekelea, lakini Waluya kujaribu wamejaribu. Wametoa Yesu watongareni, leo wanatupia Mungu Baba hapa.
Wanyonyi.
Jehovah Wanyonyi. Sasa kuna Jehovah Wanyonyi mwingine ambaye tuko naye huku, huyu ni wa kimataifa, lakini huyu
Yeye aendi, huyu aendi na mguu.
haendi na mguu, anaenda na range. Lakini kuna Jehovah Wanyonyi ambaye yeye anaketi pale, wake zake wanalimia watu shamba, malaika wanalima mashamba ya watu. Wacha niwaonyeshe maneno yenye huyu ataongea, tuangalie na ya huyu. Tuende pole, ndio mjue wote ni wakina. Kuna Jehova huo na kuna Jehovah Wanyonyi. Twende msomaji, tusikize sasa.
eneo la Chemororoji katika kaunti ya Uasin Gishu, mpaka wa kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Kakamega, hasa eneo la Kongoni wilayani Likuyani.
Weka sauti.
Bendera nyekundu nyumbani kwake ishara tosha kuwa umefika. Meza hii nyekundu na ala zilizoko juu wanaziamini kuwa ni za utakatifu wa Mungu, na ndiyo maana kila siku ya Jumamosi kwao ni Sabato, na ni sharti wafike hapa
Unajua Jehovah Wanyonyi kitu chenye alifanya, chenye alishinda wachungaji wengi wale wanasemanga siku ni siku. Alisoma ndani ya Biblia akapata Sabato ni nini?
Siku ya kuibada, ya
Jumamosi.
Sabato ni Jumamosi.
ibada.
Na ni kweli ndivyo ilivyo. Kama wewe una ingine, hiyo ni ya kwako. Ya Biblia ni ya Jumamosi. Alipopata hilo lilimtosha kupoteza hao Waluya. Na hao Waluya sasa wamekuwa malaika, wao wanajiita malaika. Wacha tuende polepole.
kumwabudu Mungu wao. Huyu ndiye Mungu wao. Yeye hujisitiri kwenye kiti hiki chumbani humu ambapo ndiko makao yake.
Mimi ni Mungu, si mtu. Mungu wangu ni kuja kutengeneza maneno yangu yote ambayo nimefanya.
Wao wanapaita patakatifu mbinguni.
Mimi nimekuja kuvunja mambo yote yaliyoandikwa. Mimi Jehova Mwenye enzi Mungu wa nyonyi. Ngojeni mtasikia, ngojeni. Mtu atakayepona kwa mazuri yake, atakaye kufa kwa ubaya wake.
Hapa Kenya. Vile Jehova alikuja, alikuja kama mwizi kwa sura ya mwanadamu, lakini yeye mwenyewe alijitambua, alijitambulisha, akatupea Biblia, tukasoma, tukamjua ni yeye.
Kulingana nao, imani yako ndiyo itakuweka huru. Na kabla ya ibada ni sharti uwasilishe sadaka yako, kwani kuna wale wanaoruhusiwa kumpa Jehova sadaka yao kwenye mikono na wengine ni sharti wasilishe kupitia.
Sasa msomaji, tunaambiwa Yehova Wanyonyi ndio nani?
Mungu Mwenyezi.
Ndiye Mungu. Kwanza hata nakwambia dunia hii na maneno. Msomaji, wacha turudi nyuma kidogo, hapa kuna kitu tumchunguze kidogo.
Naam.
Sasa anatuambia yeye ni nani?
Ni Mungu mwenye.
Mwenye enzi, si ni kweli? Jinsi anavyokaa ndani ya anapoonekana, msomaji, na amekaa hivi na anasema Biblia imemwandika, walisoma Biblia wakamuona, ndivyo alivyo.
Naam.
Msomaji, Wakorintho wa kwanza 11:13, soma hapo andiko moja juu kuna wengine huku wanakaa kama yeye vichwani.
Naam.
So anzia 13.
Wakorintho wa kwanza 13 11 inasema, kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Chloe.
11:13. Wakorintho wa kwanza 11 13.
Oh, 11. 11, pole mwalimu, 11:13 inasema, je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Na Jehova anakuwa mwanaume mwenye nini?
Rasta
Sasa Biblia inasema mwanaume akiwa na nywele ndefu ni nani?
ni aibu kwake.
Na wafuasi wake wanasema walisoma nini?
Andiko
Ndio unasikia mdomo mali yako hauilipii kodi, utaweza ongea chochote. Utaweza sema kanisa lako ni la Mungu hata kama sio, utaweza dai, maana haulipishwi kwa kusema. Lakini tumekwambia tukae hapa tuchunguze pamoja. Haya, sikia, tuende mbele ndio nilete na
Uwasilishe sadaka yako, kwani kuna wale wanaoruhusiwa kumpa Jehova sadaka yao kwenye mikono na wengine ni sharti wasilishe kupitia wake zake, kutofautisha waume na wanawake.
Si nyinyi mnapeana sadaka kwa kanisa ya kusaidia kanisa. Sisi sasa tunaomba yule ambaye tunajua, hatuombi yule ambaye hatumjui, kwa sababu ukiomba tu wewe hujui mtu ambao unaomba.
Sababu mimi si kama mtu ambaye anataka kitu kidogo. Hapana, dunia hii ni yangu, mbingu kuumba, jua, nyota, nini, vyote vinaitwa vitu vya Mungu.
Kiongozi wa ibada anapowasili huwa ndiyo ishara ya mwanzo wa maombi kwa watakatifu hawa.
Mtakatifu wa Israeli.
Miondoko yao ikiashiria kuwa wanafuata kanuni za dhehebu lao kwa mujibu wa maandiko ya Agano la Kale la Biblia. Wao wanaandaa gwaride la heshima kwa Jehova ambaye huwa amesalia kimya chumbani mwake. Jehova mwenyewe huagiza wake zake kuongoza gwaride hilo kabla ya maombi kuanza rasmi. Hatoki nje kutangamana nao kwenye ibada, lakini wanaamini anasikia na atawajibu.
Tumemwamini tosha. Hata tangu nikuje kwake sijawaputu huko tena kwa kanisa ingine.
Maombi na nyimbo si haba. Ngoma na densi ni kawaida ya ibada yao.
Sasa sitaki kuendelea mbele na huyu mmoja, maana kunao wengi. Yeye amesema anaitwa nani?
ya Mungu Mwenyezi.
Yaani huyu pia ni Bwana, ni Lord wa dunia hii. Yeye ndio mwenye dunia hii, si ni kweli?
Na Yesu amesema wengi watakuja manabii wa uongo na watajiita kwa jina la nani?
Kristo.
Sasa tuone huyu naye, huyu international. Huyu saizi najua ni wajane, Mungu alikufa, lakini huyu yuko hai bado na wengi wamemfuata. Sasa wewe ukifuata huyu usichekelee hawa. Mimi ninakuonyesha huyu anaongeanga nini ambaye ni kinyume na Mungu. Msomaji, twende taratibu.
Na
Leo tutawafundisha ukweli, wafurahi wakasirike, ni ukweli, na tunawapenda, ndio maana tunafundisha ukweli.
Hallelujah.
Haleluya!
I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Kwanza tunampima, maana nabii mupime na Biblia. Amesema the mighty prophet of the Lord.
of the Lord.
Mighty prophet anakuanga nani ndani ya Biblia? Msomaji, Luka 24 mstari wa 19.
Naam. Luka 24:19.
Mighty prophet ni nani? Kwanza tuwekane poa. Ndani ya Biblia hakunanga mighty wawili. Mighty prophet ni mumo.
1.
Twende msomaji.
Nisome Kizungu.
Kizungu ni maana jina ni la Kizungu.
And he said unto them, what things?
Yes. Yes.
And they said unto him, concerning Jesus of Nazareth, which was a prophet mighty indeed,
Who is mighty prophet?
Jesus Christ of Nazareth.
Ukisikia mwingine amekuja amekwambia ni mighty, ina maana anajiita ni nani?
Makristo.
Maana yeye atakuwa ndiye anajiita yeye ni nani?
Ni Kristo.
Ni Yesu. Sasa swali ndani ya Biblia tunapoangalia, kwanza huyu amechukua sifa za Yesu, amesema yeye ndio nani? Mighty.
Mighty.
Tuendelee tuone bado atachukua. Ndio unapojiuliza wewe kama unafuata huyu na unachekelea wa Jehovah Wanyonyi, mko pamoja, inakubidi uondoke mchana mchana.
Nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
I wanted you to meet him.
Nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying. Musichoke, musichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you, I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Nakwambia, nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye.
what? Karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu, Bwana wangu.
my Lord, look what they have done.
Sasa mimi nawauliza swali, Mungu Baba akikuita Lord, Lord ina maana gani? Wewe ni msaidizi wake, kuna kwenye anakutegemea, yaani wewe ni mkubwa, si ni kweli, kuliko yeye.
Kabisa.
Sasa hapa yeye anatuambia Baba anapokuja kwake anamuita tena, anamuita kama mke, my Lord, my Lord.
Tena Mungu anakaa mbali.
Mungu anaogopa, anamuita my Lord. Sasa kwako swali, mtu mwenye Mungu anaita my Lord, wewe inafaa umuite aje?
Hiyo hata Biblia haijatufunulia.
Hiyo hata iko beyond. Ameshinda Jehovah Wanyonyi. Maana Jehovah Wanyonyi amesema ni, lakini huyu ni Mungu zaidi ya Mungu.
Ni Jehova Nyonyi anamuita.
Huyu Jehovah Wanyonyi pengine ndiye anamuita hivyo. Maana yeye ataenda na range, Jehovah Wanyonyi akose cha kwenda naye. Sasa atakuwa Lord kwa Jehovah Wanyonyi. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, swali, Biblia inakubali hivyo, na ndio tuhukumu, tunahukumu aje? Msomaji, Kumbukumbu la Kutoka 17:5.
Naam. Kumbukumbu la Torati,
17:5.
Kumbukumbu la Torati
17:5.
17:5 inasema, ndipo mchukue mje ya mlangoni kwako yule mtu mume au yule mwanamke aliyefanya jambo lile ovu, ukawapige kwa mawe wafe. Huyo atakayeuawa na auawe kwa midomo ya washindi wawili
Sasa huyu nabii ambaye amefanya uovu na ndio tumulaani, inafaa alaaniwe kwa mashahidi wangapi?
wawili au mashahidi watatu. Asiuawe kwa mdomo wa shahidi mmoja.
Sasa tunataka tuangalie Biblia.
Biblia inathibitisha Mungu akikuja kuona mtu anamuitanga my Lord. Si ni kweli? Sisi tumesema no.
Hiyo ni yake.
Sasa sisi hapa tuwe mashahidi wa kwanza, twende wa pili, wa tatu hadi wa nne. Danieli, Mungu alipokutana na wewe alikwambia my Lord ama alikwambia nini?
Danieli
Danieli 8:17. Mungu alipokutana na yeye alimwambiaje?
inasema, basi alipokaribia mahali niliposimama, basi alipokaribia mahali niliposimama, nami naliogopa. Alipokaribia nikaanguka kifudifudi,
Kumbe Mungu akikukaribia unaanguka nini?
kifudifudi. Lakini aliniambia, fahamu e mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho.
Kumbe Danieli katika ndoto Mungu akimwangalia, akimkaribia alifanya nini?
Alianguka kifudifudi,
Aliogopa hadi akaanguka.
akaanguka.
Lakini huyu Mungu akimkaribia ameketi, anamuitanga nani?
Kwanza Mungu anamwogopa mkaribi.
My Lord.
Anamuitanga mai.
My Lord, my Lord.
My Lord.
Tuulize nabii mwingine Ezekieli, nauliza swali, Mungu anawaitanga my Lord wakati anawakuta? Ezekieli 1 anzia aya second last, twende mpaka tupige tuendelee.
Inasema nikaona,
Second last ndio ngapi?
second last 27 na 28.
Yes. Enda mpaka 28, piga mbio.
Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu,
Ezekieli aliona Mungu katika maono na akaona Yesu na fahari yake akizunguka katika dunia akiwa na viumbe vinne, na alipoona, endelea.
kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwake kwa viuno vyake na chini, naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto.
Ndio. Ndio.
Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote, kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote.
Ndio.
Ndivyo kulikuwa kuonekana kwa mfano huo wa utukufu wa Bwana, wa Bwana.
Utukufu wa nani? Kumbe Bwana akija na utukufu, tuendelee sasa.
Nami nilipoona nalianguka kifudifudi,
Alipoona kumbe tuendelee.
nikasikia sauti ya mmoja anenaye,
Mmoja ikinena ikisema, enda mbili anzia moja.
akaniambia, mwanadamu, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Kumbe manabii, tumepata nabii wa pili. Bwana alipokuja kunena na yeye ilikuwa nini?
Alienda kifudifudi
Alienda kifudifudi kwa ajili ya utukufu wa nani?
wa Bwana.
Lakini huyu anastahimili utukufu wa Bwana, anaketi anaongojea aitwe nani?
My Lord, my Lord.
My Lord.
Ndio anakuuliza, Mungu mwenye Ezekieli aliabudu ndio huyu anaabudu?
Hapana.
Huu maybe ni yule msichana tumeona wa Tanzania.
Pengine huyu. Oh, basi.
Zubariba, Zubariba.
Sumaridi watawezana na huyu.
Wanaweza pelekana draw.
Sasa tuulize mwingine, tusipakishie pale. Biblia imetuambia watatu. Yohana 1, Yohana Ufunuo, Revelation 1 verse 17
1:17 kitabu na Ufunuo inasema, nami nilipomwona, nami nilipomwona, nami nilipomwona, nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
inasema rudia tena.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, usiogope.
Kumbe alikuwa amefanya nini?
Ameogopa.
Akaweka mkono wake wa kuume akisema nini?
Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Kumbe ukikutana na wa kwanza na wa mwisho unafanyaje?
Unaenda chini.
Na huyu naye akikutana na wa kwanza wake anafanyaga aje?
Kwanza wa kwanza anamuogopa, alafu anamuita my Lord, my Lord.
Kinyume na maandiko.
Kabisa.
Tuendelee mbele usikie makufuru. Sauti msomaji.
Upuzi kando.
Upuzi kando.
Upuzi kando.
He goes in, my Lord,
Anasema Bwana wangu, Bwana wangu, tazama kile ambacho
my Lord, look what they have done.
Yaani Mungu anaendelea kushtaki kwa nani?
Kwa nabii huyu ya nyoi ndefu.
Sasa huyu ndio anaambianga watu, my Lord, look at what they have.
Done.
Ni nani kati ya Mungu na yeye? Ni nani nafaa ambie mwingine?
Yeah.
Ni yeye anafaa report kwa Mungu.
Sasa Mungu wa mbinguni amekuja kuripoti kwa nani?
Kwa
Alafu wewe unasema nabii wa Mungu.
Ni jamaa wa Usenge, ni wa Nyanza huko.
Huyu ni Jaluo ingine huko chini.
Hata sisi tumejaribu pia.
Hata nyinyi watu ya Western mnasumbua watu.
Tumepata mwenye Mungu ana report kwake. Tumewapita.
Haya, tuendelee.
Upuzi
Wanaimba wakisema nani? Yesu, Yesu, ama ni mimi sikii? Alafu tuchekelee watu wa Jehova Wanyonyi.
Tazama kile ambacho wamefanya.
Upuzi kando. Upuzi kando.
Upuzi kando.
Did you hear what I told you today?
Je, ulisikia kile nilikuambia leo?
Hey. Did you understand?
Je, ulielewa?
Okay.
Sawa.
Mwalimu, hata watu wake wameshindwa, wanamwangalia na macho.
And then he comes and he stands and looks at him from a distance.
Hawaelewi.
Hawaelewi.
Alafu anakuja na anasimama na muangalia kwa umbali.
Then he
Sasa Mungu kazi yake ni kumsunguka sunguka, anamkaribianga, anamuita my Lord. Tena Mungu anaenda kwa umbali kidogo, tena anamwambia nini? Sikia hiyo makufuru. Ndio naambia hawa ni Jehova Wanyonyi wale wakubwa wakubwa. Huyu ni Jehova wa Wori na kuna mwingine hapa Jehova Wanyonyi. Ndio tunawaambia hatuwawekelei na hatulaumu watu wenye wanaingia kwa hili kanisa. Mimi mama yangu stepmother ni pastor huko, hili limeingia kwetu. Baba yangu mzazi, hawa ndio wamemzika, hawa ndio wamezika baba yangu mzazi, maana alikuwa na kansa. Yeye hakujua kuna wale viwete wanaponywa, kuna wale wagonjwa wenye wanaponywa. Sasa yeye alienda kule akifikiria kansa itapona, maana alisikia ni uponyaji, lakini mwisho ilimuua. Akienda kufa ndiye aligundua kumbe hawaponyangi.
says, this is the most powerful prophet that I have ever sent.
Kisha anasema huyu ndiye
Ina maana huyu Mungu anamsunguka sunguka, anamwambia huyu ndio nimewahi faulu, sijaituma kama huyu. Unabii yenye Isaya ametabiri, huyu kuna kitu ametabiri.
Ashinda mpaka Yesu. Wapi?
Hakuna.
Nini yeye ametabiri? Hata tukiangalia uponyaji anayeuponya, bana viwete waruke, ni yeye anaruka.
Yeye anaruka.
Sasa tutasaidiana.
nabii wa nguvu zaidi ambaye nimewahi kumtuma.
Today I have told you,
Leo hii nimewaambia
things are happening.
mambo yanatendeka.
Sasa mimi nawahubiria na kuwaonyesha bila kuwaogopa, maana wengine wanaogopa na wanapenda vitu kama hizo, lakini sisi hatuwezi furahia hiyo, na ni Biblia imetuambia tuwahubiri manabii wa uongo midomo wazi. Ukisikia mtu anakuambia usiseme hivi, au unachokoza watu, hiyo ni uongo. Biblia haifundishi hivyo. Biblia inasema tuwahubiri na kwa majina yao, na mtu akiona tunahubiri mambo ambayo si sawa, huyo ni mtu mwenye kupotea. Injili yetu si ya vitina na si ya chuki, ndio tunaunda video tunawawekea, mna confirm. Msomaji Wathesalonike wa kwanza 2:2.
Naam.
Sisi ukisikia mtu haelewi hii, huyo mtu ni mwenye kupotea. Maana sisi tunakupea ushahidi na tunakwambia kiti hiki hapa cha maswali, njoo tuulize swali. Sisi hakuna swali lenye hatuwezi jibu, tutajibu ndani ya Biblia na tunakufundisha kupitia kwa Biblia. Yaani wewe mwenyewe ukatae ukweli, wewe mwenyewe upinge, lakini sisi tuko sawa na tunakudhihirishia kila kitu. Sisi hatuogopi chochote, lakini tuna present ukweli. Chenye haturuhusu tu ni wewe ukunywe pombe ukuje utuulize swali. Hapa ukikuja swali, tumia maji ama maziwa, ukuje utuulize swali.
Maziwa kabisa.
Ukizidi sana ongeza soda, lakini pombe na hiyo vitu vingine usikaribie kiti cha maswali, maana si wewe unajitawala. Msomaji, injili yetu inafaa iangaliwe aje?
Naam.
Wathesalonike wa pili 1:2.
Wathesalonike wa pili 1:2.
Wathesalonike wa pili 2:2. Pole.
Twende.
2 nasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Ndugu, imetupasa kumshukuru.
2:2 wa Thesalonike
2:2.
Wa pili au wa kwanza
Wa kwanza.
Waanzie 2.
Wathesalonike wa kwanza 2:2 nasema, lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri kama mjuavyo.
2 waanzie 2. Maana ukweli huu ukihubiri kwingine utasikia Land Cruiser inafanya nini?
Imefika.
Inawaambia mwende wapi?
Hapo korokoroni
OCS anawaita Lakini mkihubiri ukweli ama mkuja hapa kucheza nyimbo tu, kila mtu anaingia, hata walevi wanaingia, lakini ukweli huu, tuendelee msomaji.
kabisa. Ama muimbe the cripplers walk, hamna shida.
Hakuna shida. Hata serikali Land Rover itasimama hapa
na mtaweka jam na mtakuwa na shida.
Lakini nyinyi jaribuni kuhubiri hii kwa jam. Tuende.
Na kutendwa jeuri kama mjuavyo katika Filipi, twalithubutu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu, kwa kushindania sana.
Ndio.
Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu.
Hatukosei mtu, hatutukani mtu.
Maonyo yetu sio ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya ila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo.
Ndio. Sisi tunanena kulingana na nini?
Injili.
Hatuneni wala hatuna shida na mtu. Tunahubiri kile ambacho kinapatikana ndani ya Biblia.
Kabisa.
Manabii wakitokea tunawapima na nini?
Biblia.
Na wakisema ni wasawa tunawakubali Biblia ikikubali.
Kabisa, tunawakubali.
Lakini kama ni maneno ambayo Biblia ikubali tunafanya nini?
Tunaonya watu wa Mungu, tokeni kwake.
Na kwanza hapa sijaonyesha, lakini hiyo huenda siku nyingine tukutane kule juu. Hapa itanichelewesha kwenda nyuma. Hawa manabii wanapoponya watu, enda uchukue video, uweke, uangalie video yako, usikie nabii huyu ambaye nimeonyesha hapa ameponya kiwete. Kiwete kweli anaenda na wheelchair, sikatai. Akifika huko kuna uponyaji atafanyiwa, lakini atakapoamka ataamuka aje?
Bado wako hapo pale pale.
Utamwona anapita, lakini ni nini?
Ni kiwete.
Ni kiwete bado, lakini amepata nafuu, angaa anarukaru, Ametoka wheelchair, lakini akiendaenda anarudia wheelchair Kwa njia ipi?
Ametoka kwa wheelchair. Kabisa.
Hiyo sio uponyaji uliokamilika. 7:8 Kutoka. Huo sio uponyaji ambao umekamilika. Uponyaji ambao umekamilika, hiyo ni ya kigangaganga na inapatikana kwa Biblia. Nikuonyeshe miujiza mbili tofauti. Soma.
Bwana akanena na Harun na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi
Farao atakaponena nanyi
na kuambia, jifanyieni miujiza,
nifanyieni miujiza,
ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Ndio.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Kumbe Musa na Haruni walipoingia walifanya aje?
Vivyo walibwaga chini fimbo
kama Bwana alivyowaambia.
Alivyowaambia.
Ndio.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake ikawa nyoka.
Ndio.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Kumbe waganga wa Misri walifanyaje?
Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka.
Tunapatana vizuri Waganga walimwaga chini fimbo ikawa nini?
kabisa. Nyoka.
Ikawa nyoka. Tuendelee. Kumbe waganga nao wana uwezo wa kufanya nini?
Miujiza.
Wana uwezo wa kufanya muujiza.
Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao.
Tuende. Fimbo ya Haruni ikafanya nini?
Ikameza fimbo ya hao waganga.
Ndio.
Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena.
Kumbe Haruni alipokuja, yeye alitupa fimbo ikafanya nini?
Ikakuwa nyoka.
Ikameza. Lakini uwezo wa kufanya fimbo ikuwe nyoka wote wana.
Wanao hata waganga
Ndio nawaambia hata waganga na wahubiri wa uongo uwezo wa kuponya nao wanao.
wanao.
Sasa kwa mfano tuangalie hapa kidogo.
The prophet of the Lord.
Nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana,
And when the Lord comes to speak with him, comes to him, he looks at him from a distance.
na wakati anapokuja kwake, alafu anakuja na anasimama na
Ndio hiyo mwalimu,
That I have ever sent.
huyu ndiye nabii wa Mungu zaidi ambaye nimewahi kumtuma.
hiyo ni ingine mwalimu, hiyo ni ingine,
Hallelujah.
Haleluya!
I want you to meet him.
Nilitaka mkutane naye.
Thank you for.
Inanipita, wacha nitafute polepole. Kuna kitu ambacho nataka tukiangalie kwa pamoja, nikulinganishie na Biblia. Ujue hapa kuna manabii ambao wamefundisha uongo, na uongo huu
ndio hii hapa
oh, asante, ubarikiwe sana.
We are live on TV.
Tuko moja kwa moja katika
Sasa mi nataka uone huyu kiwete. Huyu si ameenda kwa mkutano kweli ameponya? Si anadai ameponywa? Sasa mimi nataka umchukue na uchukue wale wa Biblia wanapoponywa. Tumeangalia waganga wanatoa sawa karibu na Mungu, lakini muujiza wa waganga ina udhaifu kidogo, si ni kweli?
kabisa.
Sasa tuulize, tuone jinsi kunaenda. Uniambie huyu mtu akikuta
runinga, tuko moja kwa moja katika televisheni,
We are live on TV. We are live on TV.
tuko moja kwa moja katika Petro.
Look at there, look at there, look at there, look at there, look at there.
Angalia huko, angalia huko,
swali, ukikutana na kiwete anatembea hivi, utasema amepona?
Ni kiwete bado
Si ni kiwete, lakini kuna kakitu amefanyi. Ndio nikawaambia ndani ya Biblia hakunanga uponyaji.
amefanyiwa.
Hii ni uponyaji ya Farao na waganga wake, lakini ndani ya Biblia Yesu na wanafunzi wake. Matendo 3:6, msomaji.
Matendo 3:6.
Hawa ukiweka utaona ni wao manabii ndio wanafanya nini, na ndani ya Biblia ni nani wanarukaruka?
Wanarukaruka hao viwete
Ndani ya Biblia viwete wanaruka. Kenya ni manabii wanaruka, badala viwete waruke.
wanaruka.
Soma.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nacho ndicho nikupacho.
Ndio. Ndio.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende.
Ndio.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vivundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Sasa ninawaambia kama hamjui muujiza wenye Mungu, watumishi wa Mungu huwa wanaponya, soma Biblia. Hakuna Mungu wa mbinguni anaponyanga staili hii ati uamke uende hivi. Hiyo ni miujiza ya shetani peke yake. Mungu akiponya unaamkaga unakuwa aje? Alipoponya mpaka huyu mwanaume alikuwa kiongozi wa jeshi, Biblia inasema mwili wake ulirudi kama nini?
Ya mtoto mdogo.
Mwili ulirudi kama wa mtoto na alikuwa na ukoma. Tusome huyo kiwete, maana hapa tunaona kiwete.
Akaondoka upesi, akasimama,
Kiwete aliondoka kama mtu mwenye akosa. Tuendelee.
akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akienda, akirukaruka.
Ndio. Hey. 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 Nani aliruka? Ni Petro ama ni kiwete?
Ni kiwete,
Na hapa ni nani anaruka?
ni nabii
Nabii ndiye anarukia kiwete. Baada kiwete aruke, ni nabii anafanya nini?
runinga huko
anaruka kwa niaba yake.
They are coming with him.
wanakuja, angalia nyuma, watu wengi wengi wameponywa.
Behind there. They are everybody with him.
Mapana wangu
Sasa swali, hii kazi anafanya ya kuruka kulingana na Biblia, ni nani alifaa aruke?
Huyu amekuwa Raila kwa rege
Ndio ninawaambia wache ni tuhukumu. Watu wa Kenya wangekuwa ni watu werevu, wamekubali. Manabii kama hao wangekuwa wakiingia Nakuru wanakutana na roadblock.
kabisa,
Wanawaambia hivi, tuko mnafanya, mnapoteza watu wa Mungu.
peleka kwa
Nyinyi ni akina nani?
Lakini juu tunapenda uongo, sasa ndio unaona badala polisi wakamate hawa wakora kwanza, wanaacha hawa wawanyang'anya watu kwa jina la Mungu, wanaendea wale wananyang'anya kwa bunduki. Huyu na wabunduki wako same.
Wako sema.
Huyu ndiye nafaa anziwe, maana ananyang'anya watu kwa utapeli. Na mimi ukinifuata kwingine kwenye tutakuwa mkutano, nitakuonyesha hii miujiza fake inatokanga wapi. Hizi roho anapea watu wakianguka zinatokanga wapi? Biblia inajua. Roho ya Biblia haitokangi huku. Wewe kama unasemanga hizi ni maroho za Biblia, njoo hapa unionyeshe kiwete mmoja aliyeponywa akaenda nyumbani hajapona. Hiyo sio Mungu wa kweli. Msomaji, sasa turudi kwa slaidi yetu.
Naam.
Kuna ujumbe wa mwisho hapo, lazima tuuache, lazima tuwahubirie watu wajue kweli, waondoke katika manabii wa uongo. Nabii kama huyo hupasi kumfuata, na kama unamfuata usichekelee Jehovah Wanyonyi. Msomaji, Yesu naye kuna kitu alituahidi.
Naam.
Hicho kitu ndio tunataka tuhubiri hapa, kisha tufunge crusade yetu, twende nyumbani tukiwa tumelipa deni. Msomaji, twende.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Ndio unaona hawa ndugu zetu tunawahubiria kama nini?
Ushuhuda.
Hatuwahubirii lazima waamini. Sisi tunakuhubiria kama nini? Yesu akikuja na nyundo yake, swali itakuwa tu ulisikia?
Ushuhuda
Kama ulisikia na hukuamini, ndani ya moto.
kabisa.
Kama ulisikia na ukashika, unaokolewa. Yaani itahubiriwa kama ushuhuda. Habari njema ambayo nabii mwingine ameharibu, ndio tunataka tumfunue kidogo. Msomaji, Ufunuo 14:6.
Naam.
Endelea.
14:6 kitabu ni cha Ufunuo inasema, kitabu cha Ufunuo 14:6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiwa katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubirie hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu
Ndio. Ukisikia mcheni Mungu,
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndio.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndio.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Ni ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza anasema watu wamrejelee kwa Mungu, maana hiyo stima ni kama huko. Simkimbie mtu aende angalie.